Yeye ndo alokawa kama kiongozi wa jimbo hili la Tandahimba, na watu wote wana Tandahimba tulimkubali Ahmad Katani kama kiongozi bora. Tulimpata kiongozi bora kupitia tiketi ya CUF. Leo hii anapokuja kuhama karibu na uchaguzi huo, kiukweli wengi ametubabaisha sana.
Katika kampeni yake alisema korosho itafika bei kuanzia 3,000. Wakati huo ilikuwa inauzwa shilingi 2,000. Na kweli baada ya kupata ubunge, kutangaza ubunge, korosho ilifika bei ile. Sasa leo anaporudi tunaona kama sasa hivi ni watoto yatima.
Chama hiki kingekuwa kinafanya mambo ambayo si ya msingi, si ya kuendeleza Tandahimba, si ya kuendeleza nchi, sidhani kama Ahmad Katani angeweza kurudi Chama cha Mapinduzi. Inawezekana wapo madiwani kupitia chama cha CUF ambao walibaki kule alikotoka yeye. Mimi niwaombe kama wapo madiwani ambao wanataka kujiunga na Chama cha Mapinduzi waje.